One thing I assure you today, utaondoka hapa na majibu yako unayotafuta. I believe on answers. Ninaamini katika majibu. Ninaamini katika matokeo. Mwambie jirani yako, unaamini katika nini? Wewe unaamini katika nini? Mwambie unaamini katika nini? Praise the Lord. Yesterday when I was talking to my son, my firstborn, usiku, akiniuliza the program of today. Nikamwambia no, tomorrow I'm traveling again. Nasafiri tena. Akaniambia, Father, now it is 12. Sasa hivi ni saa 6. How comes kama tunaweza catch up the flight early in the morning? Nikamwambia no, tomorrow, later. Sasa sina maana yake ni baadaye, sio? Later, maana alistuka kanisa liko macho. Nikamwambia later, not about tomorrow, later. Itakuwa wapi? Akamwambia that's why I don't like to be a pastor. Akamwambia that's why I don't like to be a pastor, Dad. Nikamwambia kwa nini? Akanambia you came back hata hujaja nyumbani straight, ukafikia ofisini kanisani. And I was watching you on the YouTube praying for the people toka since 1 mpaka saa 12 jioni. And now ananiambia again you're traveling. Why? Nikamwambia no, I have to go. Nikamwambia my son, if God wants you to be a pastor, you won't escape. Nikamwambia Mungu akitaka uwe mchungaji, you won't escape. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So you have to know the nature of the man anayekufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Godfrey, so amekuja amefanya extension. Bwana Yesu asifiwe. The nature of the spirit of the hard working alionayo. Bwana Yesu asifiwe. So mimi when I stand here, you have to know the nature of Pastor John. One kitu kimoja wapo ninachokipenda mimi is to use the voice of commanding. Ni kutumia neno lenye mamlaka. Napotumia neno lenye mamlaka, that is my office Mungu alionipa. Kwa ninapoanza kwenda kufundisha sasa hivi, nikitamka kitu, if you believe, take it. Ukiamini, chukua, ondoka nalo. Bwana asifiwe. Don't wait until nikwambie uplift your hand. Maybe hata wakati huo wa kukwambia uplift, nyosha mikono yako juu, unaweza usifike. That the nature, you have to understand asili ya mtumishi wa Mungu anayesimama mbele yako. Because today I don't want you to miss your miracle. Ongea jirani yako ulichozungumza. Talk to your neighbor, mwambie pastor anapokuwa anafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Again, I don't like movement. I don't like movement. Bwana asifiwe. I want you to concentrate. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukawa kwenye ibada adha wakapokea na wewe usipokee. I have my cameraman, mtu wangu anaendesha program zangu za online za kila siku. Nimemsikia mama anazungumza hapa, za kila siku saa 9:30 alfajiri. I always niko macho 9:30 alfajiri every day, popote nitakapokuwepo, popote nitakapokuwepo, niwe ndani ya nchi, nje ya nchi, lazima niwe macho, lazima niwe macho. Sasa kila tukifanya kipindi mpaka tunamaliza, nikawa nakuta yuko flat, yani tayari nguvu za Mungu zimefanyaje? Is my cameraman, lakini the one in the learning program, Bwana asifiwe, anajua the nature of the servant of God ambaye yuko naye all the time. You have to know the nature. Ukishajua kwamba pastor Any time, any moment, the atmosphere can change. Lazima ukimbizane naye, kwa sababu anointing, upako, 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 upako ni kitu ambacho can change maisha ya mtu anytime, any moment. Ongea jirani yako. Talk to a neighbor. Talk to a neighbor. Today I don't want to miss. Sitaki ukose anything. Sitaki miss your miracle today. Bwana Yesu asifiwe. Pasco huyu hapa anajua the nature of me. Kuna uso nikiubadilisha anajua sitaki nini napokuwa na hudumu, because he knows me. The same to some disciples, some they know the nature of me. But the Spirit, the same to God. If you don't know about the nature of God, huyu mama ambaye anatoa ushuhuda wake, mama simama, njoo nikusalimie. Mama anaonekana huyu niko naye timu moja huyu. Nimesema inawezekana niko naye timu Simba, Yanga. Inawezekana niko naye timu wewe mamangu Yanga eh? Tuna damu sawa. Bwana asifiwe. Huyu mama alinifuata. Normally nikimaliza ibada sizuiagi watu kuja kunisalimia. Akaelezea issue ya mtoto wake. Si ndio mama?
Ndio.
Yamkini mama alikuwa yuko so surprised kwa sababu alitegemea nitamwambia, ehe, mama yangu, anza kunipa sasa moja A B C D. Lakini nikamwambia tu ita jina la mtoto wako. Ita jina la mtoto wake. Why? I believe on the voice of authority. Ninaamini juu ya sauti ya nini? Ya mamlaka, kwamba once I speak a word, napotamka neno, kuna kitu ambacho kitazaliwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye alikuwa amefungwa kwa muda mrefu, amepaka leo bado yuko kwenye process of deliverance. Bwana asifiwe. Mama alichukua lile kitu na akaja na mtoto kwenye nini? Kwenye ibada, na mtoto anaendelea kufunguliwa. Mama kakae, Mungu akubariki. Lakini pia come back mama. Anasema alifungulia ibada ya mapambazuko ya online na nikawa natamka baraka, akaenda akauza. Bwana asifiwe. Nachotaka leo usikose. I've seen people wakipoteza majibu yao kwa sababu tu ya kutokuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So I want you today to receive your testimony. You have to receive. Mwambie jirani yako, by any means, as long as you are here, lazima upokee muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? My teaching today, I'll speak about balance. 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 Wahasibu hapo wanakimbilia kwenye balance equation, sio? Madaktari hapo wanakimbilia kwenye kubalance pressure ya mtu. And I want you to listen to me very, very careful. Na mimi nimekuombea kabisa, usisinzie wala usichoke wala hatuna haraka kwenda popote. Si ndio? Balance. Nitoe mfano. Karibu sana. Nimesimama kwa mguu mmoja.
Unafikiri iko comfortable? Eh? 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 Nyosha tena mpaka nikwambia hivi. You are a soldier. You have to hear the voice of your commander. It's not anashindwa kubalance, sio? Eh? Hapa anaposhindwa kubalance, akinyosha mguu hivi, eneo gani linapata shida? Talk to your neighbor. Ongea na jirani yako. Kuna eneo ambalo linapata shida, na hilo eneo ndio nitakalozungumza leo. Kuna eneo, nyosha, nyosha mguu mwanangu, nyosha kabisa hivi. Kuna eneo, eneo lipi? Eh? Eh? Mguu alio? Mguu alio? Ndio unapata? Ah, eh. Swala pili, amejibu la pili tena. Brain, akili inashindwa? Brain. Akili inashindwa kutulia. Akili na ni sehemu ambayo tutaigusa. Nini ndio ita major? Ni no, minor. Ni eneo fulani dogo tu ambalo tutaligusa. Tena Professor. Kuna eneo very sensitive ambalo linapata shida. Hallelujah. Hallelujah. Ni hapa time discuss with your neighbor. Huko my soldier akiendelea kunyosha mguu. Sababu anatakiwa asikilize the voice of the commander. Discuss, discuss, discuss. Niliwaambia you have to know the nature of the man of God. Mimi napenda kuambia watu discuss. Hapo hakikisha umesalimiana na jirani yako. Sio mna discuss hata majina mjuani. Eneo linalopata shida hapa ni mgongo. Ni nini? Ni nini? Mgongo unajumuisha paka mabega. Mabega ni sehemu ya nini? Mabega ni sehemu ya nini? Mabega ni sehemu ya nini? Ya mgongo. Lakini akili, katika akili tunazungumzia ufahamu, lakini pia kiuno, sababu kwenye kiuno kuna nishati, kuna energy ambayo inatoka kwenye kiuno inatoa support kwenye nini? Inatoa support kwa nini? Kwa hiyo akisimama hivi au hakuna ambacho kinaweza kikakaa sawa. Tunapozungumza kitu kibalance, maana yake kitu kikae sawa. Kuna watu ambao maisha yao they don't have any balance, maisha yao hayako sawa kwa sababu ya attack ambayo ilifanyika kwenye mgongo. Talk to a neighbor. Ongea jirani yako. Wakati yule binti yuko wapi? Very little girl. Yuko wapi? Yule alikuwa anaongea wapi? Mama yake ni nani? Oh, I don't, that's when ya nani?
Fikiria a very little girl, mtoto mdogo kabisa, ana miaka mingapi? 10. Jiulize, mtoto wa miaka 10 anafanyaje operation ya mgongo? Mtoto wa miaka mingapi? 10 anafanywaje operation ya mgongo? Lakini angalia the positive energy alionayo. Ametoka kutoa testimony, ameenda kwa watoto. Ni anafundisha au ameenda kuzuia darasa? Yuko active. Ameenda wapi? If you ask me, ukiniuliza mimi, nakwambia that is a spiritual problem. Lakini namna ambavyo utaiaddress at the physical problem. Mgongo ni sehemu ya nyuma, ni sehemu ya nyuma katika mwili wa mwanadamu, lakini ndio sehemu ambayo inatoa backup kubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Mgongo wako ukishambuliwa, maisha yako hayawezi kukaa sawa. In another language, kwa lugha nyingine, mgongo wako ndio hela zako, mgongo wako ndio afya yako, mgongo wako ndio uzao wako, mgongo wako ndio ndoa, mgongo wako is everything. That's why kitaalamu, na hii hakuna daktari ambaye anaweza akaribishia. Hakuna operation ambayo ni critical, hakuna operation ambayo ni very hard kama operation ya mgongo. One day my father aliamka ghafla akawa hawezi kutembea. Aliamka ghafla akawa hawezi kutembea. Umri wake umeenda, but not that much. Nafikiri pengine alikuwa ndo anaitafuta 60. So after I received the call kwamba mzee hawezi kutembea, nikamwambia mnaelekea wapi? Ndugu wangu akaniambia amesema twende kwa daktari wake, daktari wake amemwambia yuko hospitali Dark Room. So nikaenda. You know, it's very sad to find your father hawezi kutembea. Sasa si wengine ambao tumebakiwa na mzazi mmoja, yani inakudisturb. So nilifika hospitali kumwangalia baba yangu, nilikaa like 10 minutes siongei chochote, namwangalia. And then nikamwambia wamekupa nini? Akasema tu amenipa pain killer, but yet hawezi kusimama. Nikamwambia let us go back home. Sasa niliposema let us go back home, kwa ndugu zangu wakawa kama wananong'ona kwa chini kwa chini, they don't understand me, lakini they cannot resist. It is my prayer, Mungu akupe sauti ya mamlaka in your family. When you speak something, wa agree. Turudi nyumbani, nikaenda kucheck na daktari gani ambaye niko naye karibu. Nikakumbuka, ndio maana naambiaga watu you have to create association. Once unapokutana na mtu, you have to create an association. Ukutana na mtu, make sure unasalimiana naye, mjitambulishe, mwambie I'm so and so and so. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikakumbuka kuna daktari nishakutana naye siku moja, nikampigia, akupokea. Nikiwa pale pale nyumbani akanipigia, nikamwambia nimetoka kuomba na baba yangu, nimemtoa hospitali, mgongo wake hauko sawa, lakini mimi na resist suggestion ya operation, naikataa. Akaniambia pastor, sasa hapa Imolai leo kuna wachezaji wa Taifa Stars wanachekiwa afya zao na nini. Nikamwambia what I believe God will make a way, help me on this. Muda si mrefu akaniambia Mlete. Kwa hiyo mzee akapelekwa, mimi nikaenda kwenye program nyingine, nikaenda kwenye ibada, mzee akapelekwa. Walipocheck, babangu anasukuma kwenye kile kitolori tu. Walipocheck wakasema kuna kitu hakiko sawa. What the option they want? Wakasema sisi mnataka option gani? Kama daktari, just tell us. Akasema operation. Kapiga mahesabu ta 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 ta. Akasema hivi, hii ni vita ya mzee au ni vita ya kwangu? Hii vurugu inatoka wapi? Nikamwambia mzee turudi nyumbani. Kwa hiyo nikamwambia turudi nyumbani. Then tukaanza prayers. Tukaanza prayers mpaka kesho kutwa. He's fine. No operation, nothing kitafanyika. Let me tell you something. Ilikuwa ni attack ya mgongo. But what the reason behind ile attack? If my father angekufa kipindi kile, nisingekuwa sawa. Kwa sababu as a son, katika nafasi yangu mimi kuwa mtoto wake, I have the target. I have what? Ya maisha yake hapa duniani. Sometimes ukiwa mzazi, shetani anaweza akakushambulia ili mtoto wako ayumbe asiwe sawa. Hivi unajua shetani akitaka aharibu future ya mtoto wako, mtu wa kwanza kushambuliwa ni mzazi. Talk to your neighbor. That's why it is very important to speak a word kila siku ukiwa mzazi. Mungu, I need your grace of protection. Mungu, nahitaji neema ya ulinzi. Kwa unapozungumza attack ya mgongo, kuna mtu anaweza asifanye vizuri shuleni, lakini kumbe ufahamu wake umeshikiliwa na attack ambayo ipo kwenye mgongo. Leo nikiwa na declare, nikiwa nafanya prayers, you receive, utaona vurugu itakayokuwa inatokea huko kwenye ibada. Fikiria kama kiscience, mgongo unashikilia kiuno, na kwenye kiuno kuna nishati positive energy, kuna nishati ni chanya, eh? Kuna nishati chanya inayotoka hapa kwenye kiuno inakuja kwenye mgongo, lakini kama pia mgongo unashikilia mabega. Biblia inasemaje? Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na nini? Anasema tukajifunze kwake, maana nira yake yeye, nira yake yeye ni nyepesi. Nira ni kifaa ambacho kinafungwa kwenye shingo, kinapita kwenye mgongo, na ng'ombe akifungwa ile nira, akifungwa ile nira, listen to me very careful, akifungwa ile nira ng'ombe hana any decision, hana maamuzi yoyote anayoweza akafanya, ila master anayemwangalia muda huo akimwona ng'ombe anakataa, eneo la kwanza ambalo atampiga yule ng'ombe au yule punda ni kwenye mgongo. Na siku zote ukifungwa nira, una lose your own control in your life, unapoteza control kwenye maisha yako. That's why any strong person in this world, mtu yoyote ambaye ni strong, mtu yoyote ambaye ndani yake kuna ujasiri, katika eneo ambalo anakuwa na makovu mengi, katika eneo ambalo anakuwa na a lot of scars, ni kwenye mgongo. Namaanisha nini? Katika eneo ambalo anakuwa anashambuliwa ni kwenye eneo la nafasi.
Kwa sababu spiritually mgongo unawakilisha kiroho, mgongo unawakilisha nafasi. Talk to your neighbor. Unajua, it's very easy. Ukiwa unaomba, Baba, nijalie niwe mfanya biashara mkubwa. Baba, nijalie niwe mtu mkubwa. Baba, nijalie niwe mtu mkubwa. That's why hauwezi kuwa mkubwa pasipokuwa na enemies. Hauwezi ukawa mtu mkubwa pasipokuwa na maadui. Na watu wengi ambao wanakuwa karibu yako ndio mara nyingi wanageuka kuwa adui zako. Ngoja nikupe kanuni ya kuishi duniani. Most of the people ambao they're very close to you ndio ambao wanageuka kuwa adui zako. That's why in Africa mentorship is very hard. Nakumbuka tukiwa tunasoma shuleni, ukifika ulikuwa unakabidhiwa dada yako wa shule, si ndio? Unakabidhiwa kaka yako wa shule boarding school, sio? Si ndio? Atakaye kushauri, atakaye kuelekeza pale shuleni. Maanake kwa shuleni tunamuita yule ni mentor wako, ni msimamizi wako anayekuelekeza, kwa sababu yeye amekwisha pitia hapo. Sasa nowadays kumentor watu ni kazi yenye kihindi na kizunguzungu, kwa sababu unayementa anataka na yeye aamke awe kama wewe within a day. Ndio maana maofisini majority of the people they don't love each other. Ndio maana maofisini unakuta wanaopendana nini? Wachache, kwa sababu of competition, ushindani. Most of our enemies, maadui zetu wengi, yaani nakwambia inawezekana huyo siku hizi wanaitana BFF. Inawezekana you are BFF anakwambia, "Hizi rasta zako hizi za maji ya moto hizi, yeah, hizi Afro King hizi, Afro King zako hizi, Afro King zako hizi, mimi na msusi aliye bora, ngoja nitakupeleka." You are BFF. Daudi anasemaje? Rafiki yangu niliyekula naye, niliyekaa naye pamoja. Most of the close people ndo baadaye wana turn into enemies camps, wanaingia kwenye camp za maadui, kwa sababu maisha yetu yako katika level ya ushindani, na siku zote kinachotuingiza kwenye ushindani ni mgongo, position. Na hauwezi ukamzuia mtu asiwaze juu yako. Ndio maana you have to be very careful unapokaa na watu. Sio kila kilicho chema ambacho unakizungumza mwingine akakichukulia katika uzuri. Ndio maana unaweza ukacriticize kitu, ukapinga kitu kwa ajili ya kuboresha, alafu wale ambao unawapinga kwa ajili ya kuboresha wote wakaungana wakawa kinyume na wewe. That's why nawaambiaga whenever I teach, mara nyingi mwishoni nasema I speak protection. I speak protection. I speak protection. Kwa sababu gani?
Without grace, pasipo neema ya ulinzi, wanaoshambulia mgongo wako, maisha yako yasiwe sawa, ni wengi kuliko ambao wanawish maisha yako yawe sawa. Talk to a neighbor. Hallelujah. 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 This life tunaishi kwenye forest. Maisha haya ni msitu ambao katika huo msitu kuna mti mwingine unafaa kuwa kuni, kuna mti mwingine unafaa kujengea. Ukishaelewa kwamba maisha haya tunaishi kwenye msitu, utaelewa kabisa kwamba msituni si kila gari inafaa kwenye msitu. Ndio maana ukiangalia wanaotengeneza magari, wakitengeneza gari za off-road za kupita mahali ambako ni penye vurugu nyingi, kitu cha kwanza ambacho wanahakikisha wanakiweka sawa ni four wheel na balance ya kwenye matairi. Na balance ya kwenye nini? Ya kwenye matairi. Ndio maana ukiendesha some German cars, balance ya matairi ikiondoka, wanakuashia taa, wanakuambia na wanakuwekea restriction, hauwezi kwenda zaidi ya spidi 50. Kwa nini hauwezi kwenda zaidi ya spidi 50? Utapata ajali. Kwa ukiona unapitia changamoto nyingi na bado huko kwenye miguu ya Mungu, Mungu anakuimarisha upate balance. Mungu anakuwekea four wheel drive ili msitu unavyozidi kuongezeka, wewe unabadilisha gear tu. I declare that in the mighty name of Jesus Christ. You are a soldier. I declare that in the mighty name of Jesus. That's why don't wait for the people. Usisubirie watu wakuone sympathy. Don't wait for the people. People are people. Watu ni watu. Si ndio mzee wangu? Watu. Ministry na biashara imenifundisha vitu vingi sana. Simaanishi nafanya ministry kama biashara. No, mi pia na kampuni ya biashara. Biashara imenifundisha vitu vingi sana. Connection with my fellow African, connection with the white people imenifundisha vitu vingi sana. Even ministry imenifundisha vitu vingi sana. Kwamba life is a forest. Maisha ni msitu ambao katika huo msitu pasipokuwa na gari yenye four wheel drive hauwezi kupita. Wewe tafakari, ni vitu vingapi ambavyo kuvumilia kwako kwenye msitu leo vimekupa heshima, leo vimekufungulia kurasa mbalimbali kwenye vitabu vyako. Alafu angalia ni vingapi ambavyo ulivyovikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. I have one of my son. Kuna siku akaniandikia message ndefu sana. Unasoma message hapo pale akaniandikia read more. Sasa read more. Na mimi ni mtu ambaye hata simu yangu siwekagi mlio. Ila waga I believe my phones, simu zangu ni madhabahu ya Mungu. Any person akinitafuta anytime, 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 Mungu atarespond. Praise the Lord. Kwa sasa yeye ni kati ya wanangu ambao wanajua muda wangu. Wanajua, huu muda huu mzee atakuwa sehemu fulani. Yaani anajua, yani anaweza aka nini akaweza kutabiri. Kwa hiyo siku hiyo akaniambia najua muda huu mzee utakuwa kwenye jambo fulani, but I'm going to quit. Nikamwambia kwa nini unataka kuquit? Nikamjibu hapo hapo, Unajua ndio maana siku zote ukimwandikia mtu message, jitahidi mistari ya mwanzoni pale unaelezea. Hii ni kanuni ya maisha. I'm telling you, hii ni kanuni ya nini? Eh? Tunaishi duniani. At the same time we pray. Sawa eh? Sawa eh? Sawa eh? Kuna siku kuna mtu kaja ofisini kwangu akakuta na Panadol, extra Panadol. Akaniambia, "Baba, you need prayers." Nikamwambia, "Kwa nini?" Nikamwambia, "You have Panadol." Nikamwambia, "I'm not sick, but every person who is very busy, mwenye vitu vingi, kuna saa kichwa kinafanyaje? Kinafanyaje? Kinafanyaje?" Kwa nikamwambia I'm not sick. Baada ya muda, siku moja bosi wake mkubwa akamwita ofisini. Kuna pepa aliandaa akaipenda, akakuta pia bosi wake ofisini kwake ana box ya Gofen. Kwa hiyo siku nimekaa naye ananiambia, "Ah, I learned something." Nikamwambia kuna vitu ambavyo ni principle, hata uwe vipi wa kiroho, kuna vitu ambavyo ni nini? Ni principle, ni principle, ni principle ya maisha, kwamba kuna saa your health itachoka, hata kama sio Panadol ambayo itakupa uponyaji, lakini kuna ile feeling ya kwamba Panadol inafanyaje? Kwa maisha yenyewe, maisha pia na nini? Yana principle. Kwa hiyo nikamwambia, niliposoma tu mistari ya kwanza, ndio maana ukitaka association with big people, jua wanapenda nini, jua hawataki nini. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna mtu wewe kila siku unakaa unapiga simu tu, missed call ya kwanza apokei, ya pili apokei, change, nenda kwenye message. Na kwenye message mistari yako ya kwanza usianze nakuombea sana. Unafikiri mimi how many people, watu wangapi wananiambia nakuombea sana? Eh? Eh? Au unijazie salamu kitabu. Nyumbani kwangu sikai na wanyama, nakaa na binadamu. Kwa hiyo na wenyewe pia nikiamka asubuhi wananiambia habari za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mistari ya, kwa hiyo huyu anajua tena namna ya kuandika message. Kwa hiyo nikajua hii mistari ya kwanza ndio anachokimaanisha kwenye gazeti zima. Nikamwambia why? Akajibu tena. Sasa nilikuwa kwenye kikao. Nikamwandikia tena, relax. Relax. Kumbe muda huo anaenda kusainishwa barua ya kuingizwa kwenye blacklist. Mimi namwambia afanyaje? Relax. Siku hiyo hakunielewa. Na siku zote huwezi kumuelewa mtu. Unaweza kukaa na mtu, mke wako mwenyewe ukaleta miaka 20. Kuna siku akapiga, akasema tu kitu, akasema, kumbe ndio ulivyo hivi. Praise the Lord. Akapita kwenye wakati mgumu sana. Kila akinicheck, nikikaa nikiongea naye. One day nilikuwa nasafiri, nitoka tu ibadani hivi. Nikampigia, nikamwambia where are you? Akaniambia, mzee, mimi I'm tired. Nikamwambia come to my office. Nasafiri baadaye. Nilikuwa na South Africa nakumbuka. Alipokuja nikachukua flag. Nini inaitwa hii? Bendera ya Tanzania. Nikamwambia sit on my chair. Hakikisha mgongo wako unaegama kwenye nini? Kiti changu. Kiti ambacho mimi nakaa sana ofisini, kiti ambacho nakaa most of the times. Alipokaa wakati namvalisha bendera, the evil spirit zika erupt. Zikasema, kwa nini yeye afikiriwe kukaa kwenye position? Kwa nini yeye afikiriwe kukaa kwenye position? Alipata sharp pain kwenye kiuno, kwenye mgongo. After prayer, nikamwambia all the best. Nikiwa safari akaniambia, Father, Father, the deal is done. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia it's about the position. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili asikae kwenye nafasi, walicho balance cha kwanza, I mean, walichotafuta cha kwanza ni kumwondolea balance. Alafu cha pili wakampa confusion. Listen to me very careful. Wakampa nini? Wakamvuruga nini?
Na nikwambie leo, kwenye ulimwengu wa giza, kwenye ulimwengu wa roho, silaha kubwa ya kumshinda mtu ni kumchanganya akili. That's why in this life you need a person ambaye utakaa naye, kwa sababu siku zote wewe ukishashambuliwa kwenye akili unakuwa kwenye pressure, na siku zote ukishakaa kwenye pressure hauwezi ku make the right decision. Na maisha yetu yanapimwa katika maamuzi yanayofanyika. Talk to a neighbor. Wewe angalia watu ambao, yani mimi nasemaga kazini ni bora ufukuzwe. Kazini ni bora wakufukuze. Utaamini ahead of you there is a breakthrough. Lakini sio confusion ikuondoe kazini. Sio confusion. I'm taking you somewhere. Don't worry, Biblia utafungua. But I want you to understand. Ndio maana confusion inapokuja kwako katika maamuzi ambayo yatakufuata kwa haraka, ni utoke kwenye hicho kitu. Na utakuta ya kwamba most of the people wanatokaga kipindi ambacho wamebakisha sekunde chache wapate reward, wapate tuzo. We, maneno hajawahi kumuua mtu. Kelele za watu. Listen to me. Chochote ambacho kinaweza kikakuua ni labda uingie kwenye wrong line, labda uende kwenye njia ambayo si ya kwako, lakini Mungu akikuweka kwenye njia yako hauwezi ukafa hapo. Talk to your neighbor. Yaani hata kama udaiwe kwenye kausha damu, udaiwe vikoba, udaiwe benki, hata kama wakutolee vyombo, ikiwa hiyo ndio njia yako Mungu alikuwekea biashara, I'm telling you, muda si mrefu utainuka tena. Narudia tena, chochote ambacho ni, naambiaga watu siku zote, kimbia kwenye line yako. Wewe kama line yako ni uongozi, kimbia kwenye line. Kama wewe line yako ni utawala, kuwa mtawala. Mtawala siku zote anawaza kufukuza na kuajiri. Kiongozi siku zote anawaza kushuka chini ili amwelekeze mtu, huyo mtu awe bora kuliko yeye. Usiwe mtawala ukajilazimisha kuwa kiongozi, utapigwa na kitu kizito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye maisha hakunaga 50-50 sharing jamani. Eti usawa. Hata kama mlikaa Beijing wanawake mkasema sawa, hamnaga usawa. Mungu mwenyewe hajaweka usawa. Ndio maana kwenye haya maisha ukishakuwa una rafiki au na ndugu yako au kwenye familia, jua kabisa hakunaga 50-50 sharing. Hakunaga kuwekaga asilimia 50 kwa 50. Sawa? Lazima kuna mmoja anayenufaika sana na mwingine. Shida hawa wananufaika sana, wanashindwa kusoma mazingira. Talk to your neighbor. Mwambie baba, mwambie pastor anatupa kanuni za kuishi duniani. Tunaishi hapa hapa jamani. Mbinguni tutaenda. You want to be a billionaire? Yetu unataka ufurahishe kila mtu. You want to be a billionaire? Ukisaka mwezi wa 10, tarehe 14 hamna kazi. Unarusha na miguu juu kabisa. You want to be a billionaire? Unataka Mungu akubariki na neema ya kusafiri nchi na nchi. Wewe kila ukiingia kwenye simu yako tu ni kwenye Instagram. Unaingia kwenye nini mashamsham. Unaingia kwenye nini? Nani leo ana trend? You want to be an international traveler. Unataka uzazi wako, uzao wako usafiri duniani.
Google, angalia nchi mbalimbali, angalia difference of hours, angalia utaka kwenda si nchi gani, je, ni visa ipi inatakiwa. Look there, meditate, weka in your spirit. Unamwambia Mungu, hata kama mimi sitafika, bali watoto wangu, let them go there. Ishi strategically. Mwambie jirani yako, ishi strategically. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Are you hearing me today? Don't worry about deliverance. Don't worry about healing. But nataka unielewe. Watu wengi wana myth, watu wengi wana miss opportunities duniani sababu hawaishi strategically. Una mbinu gani kwenye kuishi kwako? Wewe ofisini, ofisini kabisa. Unajua bosi ambaye waga amingo na mtu yoyote ndo ana sauti ya kusikilizwa kwenye maamuzi. Listen, hata iweje huwezi ukakaa alipo, ila hata akutukane mbele za watu, katika mamlaka yeye bado anasikilizwa. Nini cha kufanya? Ishi naye strategically. Jua anapenda nini, jua hapendi nini. Kwa hata ukipata nafasi ya kuongea naye, ukifika we anza kumwagika katika yale anayoyapenda. Hakunaga wanadamu asiyependa kusikiliza. Are you hearing me today? Unanisikiliza leo? Unanisikiliza kwa makini? Yeah? Unajua usipojua anachokipenda huyu mama hapa, hawezi akakupa tension. Ukitaka tension ya mtu yoyote duniani, aliye mdogo aliye mkubwa, jua anapenda nini, jua hapendi nini. Back then nilikuwa naishi Kigamboni. Kigamboni nilikuwa daraja lilikuwa halipo, kwa hiyo kuvuka ni changamoto. Kwa hiyo nikajifunza kujua, na kipindi kulikuwa na gari mbili tu, kwa hiyo sasa ndio hizo naamka nazo kila siku. Kwa hiyo hata ambao nikipita pale askari wananijua fulani. Kwa hiyo nikajua askari wa pale wanapenda nini. So when I go there, nikipita kwenye kivuko, nashuka kwenye level yao, I'm talking to them, na kunywa nao kahawa. Ikafika mahali sikai kwenye foleni, nikifika naenda kwenye VIP gate. Nikifika kwenye VIP gate, pantoni ikija napewa the first priority. Wasiponiona wiki, they are calling me, uko wapi mkuu? If I want attention, yapo right. Nikitaka nipe attention, lazima nijue anapenda nini. Kwa kama mara nyingi ananyoa kipara, nitamwambia, hey, kinyozi wako anakupatia. Kwa ananiambia, hey, anaposema hey, we start to talk. Wewe ukutana na rais, nakuhakikishia most of us utakimbilia kupiga naye picha. Kama sio kupiga picha na rais, utakimbilia uchukue ka video wajue ya kwamba uliitwa wapi. Ndio maana Ikulu huruhusiwi kuingia na kasimu kako. Bwana asifiwe. Lakini ukijua namna ya kudraw attention yake, utaongea naye kwanza, alafu mwishoni utapiga naye ile picha, nyuma kuna kabendera pale, very acceptable photo. Na hata mpiga picha wake, can you take us a photo? This life, hata uombaje, kama una principle za kuishi na watu duniani, you won't prosper. You won't prosper. Mwambie jirani yako. I'm telling you, kuna level ya hela. Mimi I believe kwenye sisi kubarikiwa na fedha. Kuna level ya hela hauwezi kuwa nayo. Kama Mungu akijua kuna kanuni za kusurvive duniani, hauna, maana utakuwa kichaa wa akili.
Praise the Lord. Praise the Lord. Lakini ukiangalia vyote hivi, tunarudi pale pale kwenye neno balance. Kwenye kitu gani? Mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Zaburi 129.
Kitabu kile cha Zaburi 129 kuanzia ule mstari wa kwanza. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, Israeli na aseme sasa. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza. Wakulima wamelima mgongoni mwangu, wamefanya mirefu mifuo yao.
Biblia inasema mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, Israeli na aseme sasa. Watch this, watch this. Angalia. Wanaposema mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, sio? Biblia inasemaje juu ya vijana? Wataona maono au wataota ndoto? Read for us.
Kitabu kile cha Yoeli sura ya 2 na mstari ule wa 28.
Inaonekana huu mstari disciple na uoga una meditate. Read for us, tusome. Nataka nikujibu kwa nini anasema ya kwamba wamenitesa toka ujana wangu.
Yes, nitasoma. Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake,
Listen to me. Anasema atamimina roho yake. Kwa lugha nyingine atafanya impartation. Kwa lugha nyingine atachukua roho yake Mungu ataiweka. Ataiweka.
kwa waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto,
Wazee wataota ndoto.
na vijana wenu wataona maono.
Listen to me. Vijana wataona maono. Vijana wataona maono. Maono ni picha. Listen to me very careful. I want to go deep now. Maono ni picha. Kinachoendesha maisha yetu ni picha. Ndio maana nakwambia mgongo lazima uhusiane na ufahamu. Katika ufahamu wako kuna wingi wa kufahamu jambo na kuna mawazo katika ufahamu wako. Praise the Lord. Kwa hiyo katika ufahamu wako ndiko ambako kuna picha ambayo ufahamu picha. Kuna picha ambayo lazima iwe na mawasiliano na ufahamu na roho yako. Picha ya wapi unapotaka kwenda, picha ya what kind of the life you want, maisha gani ambayo unayataka na maisha gani ambayo hauyataki. Maono ni picha, na hakuna kitu kinachotesa kama maono. Maono ndio ambayo yanamweka mtu kwenye nafasi. That's why in this life usikubali uwe useless. Kwenye masaa 24 make sure unayatumia effectively kwa ajili ya maono yaliyoko ndani yako. Make sure katika masaa 24, hata kama hauna mtaji wa biashara, lakini ndani yako kuna biashara inapiga kelele. Make sure within 24 hours, kama uko Dodoma unatoka, listen to me, ukiwa kwenye nyakati za maisha za kutembea na mguu, tembea kwa mguu, usisubirie wakuonea huruma wakutumie nauli. Ukiwa kwenye wakati wa maisha ambao unakula mlo mmoja, kula mlo mmoja tu, kwa sababu kuna maono yanakutesa ndani. One thing kinachoninyima usingizi every day in my life is because I have the vision. It's because I have the vision. It's because I have the vision. Vision ndio inanitesa ndani. Na najua vita kubwa kwenye maisha yetu yapo kwenye picha iliyoko ndani. Haleluya. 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 Biblia inasema vijana watapata maono, watapata picha.
Vita ya maono ni vita ya mgongo kwenye nafasi. Don't forget this. Vita ya maono ni vita ya mgongo kwenye nafasi. Na siku zote picha iliyoko ndani yako ndio picha ambayo inatengeneza mpaka viwango vya maadui ambao unakabiliana nao. That's why your enemy, they're not supposed to be my enemy. Adui zako hawatakiwi kuwa adui zangu. Kama maono yangu ni makubwa, lazima adui zangu wawe wakubwa. Kama maono yangu ni makubwa, lazima adui zangu wawe wakubwa. Kama maono yangu ni mazito, lazima adui zangu wawe mazito. Lazima adui zangu wawe wamesheheni. Kama na maono ya billions and trillions, kama na maono ya kuwa among of the influence people in this country, lazima nitapingwa sana. Lakini nakwambia katika kila kupingwa kwako kuna tangazo Mungu analiweka kwa watu. Hauwezi tu kuamka asubuhi watu wakakipokea kilichopo ndani yako. Ni lazima kipingwe sana. So when you see people they are against you, let them be against you. Ukiona watu wako kinyume na wewe, usiende kusimpas na wao. Let them be against you, kwa sababu you have the vision. My vision, maono yangu hayawezi kufanana ya kwako. Ukiwa nafanya biashara na nadai silipwi, kampuni yangu iko kwenye madeni, najua nina maono, na haya maono kwenye biashara yanashambuliwa ili nipoteze tumaini. Lakini Daudi, Ayubu akasema ninayo maono ndani yangu. Kwa hiyo kama nina maono ndani yangu, nina maono ndani yangu, ninajua mtetezi wangu yu hai, hatimaye atasimama juu ya nchi. Let me tell you something. Hauwezi ukawa na sauti kwenye taifa, hauwezi ukawa na watoto ambao wataitikisa hii taifa na dunia kama una maono. I pray for your vision today. Ninaombea maono yaliyoko ndani yako leo. Ninaombea maono yaliyoko ndani yako leo. Ninaombea maono yaliyoko ndani yako leo. Either they like it or not, either wanataka hawataki, maono yako lazima yazaliwe. Na leo nimekuja kuyasukuma hayo maono kupitia ufunuo unaoitwa balance, ambao ni sawa ni sawa. Mungu lazima aweke matairi yako sawa, ili unapoanza kukimbia umbali mrefu, chombo chako kisianguke, chombo chako kisitikisike, chombo chako kisirudi nyuma. I don't see you as a failure. Wao wanakuona wa kushindwa, mimi nakuona you are a soldier. Wao wanaona ufai, mimi nakuona unafaa. Wao wanakuona you cannot make it, mimi nakuona you can make it. Wao wanaona you are a loser, mimi sikuoni ya kwamba you are a loser. Ninasema hata kama una miaka 50, kama maono yako hajatimia bado, wewe ni kijana. Hata kama una miaka 60 na maono bado hajatimia, wewe ni kijana. Haijalishi historia nyumbani kwenu unasemaje, haijalishi ulikotokea kunasemaje. What I know, in the mighty name of Jesus, you have a vision. I know telling people, sihitaji pesa, nahitaji maono yangu. Maono yataleta pesa. Sihitaji watu waninyenyekee, ninahitaji nilie na maono yangu, watu watanifuata. Sihitaji kupigana na watu vita, nahitaji nikae kwenye laini yangu. Sihitaji kurudisha wanayonirushia, nahitaji kukaa kwenye laini yangu. Nasema you have the vision. Nasema you have the vision. Hata kama umri umeenda, wewe bado ni kijana. Nasema ndoto iko ndani yako. Nasema una ndoto, una maono ndani, una maono ndani, una maono ndani. Maandiko yanasema vijana watapata maono. That's why devil, Shetani alipoona ukuu wa Mungu akatengeneza maono ndani yake. Ndio maana maandiko yanasemaje? Akapata ile picha, akaona ukubwa wa Mungu, akaweka maono ndani yake.
Mungu ili ampige shetani hakuhitaji kumwambia stop. Mungu akaenda kumpiga kwenye maono yake. Na mimi natabiri juu yako, yoyote anainuka kinyume na maono yako, Mungu anashughulika naye right now. Yoyote anainuka kinyume na maono yako, nasema yoyote anainuka kinyume na maono yako, nasema afe konda, afe dereva, gari lazima lifike, gari lazima lifike, gari lazima lifike. Hatutaishia njiani somebody, hatutaishia njiani somebody. Leo ninafuta historia ya ukoo ambayo watu waga wanainuka alafu wanaishia njiani. I clean your way in the mighty name of Jesus. I clean your way in the mighty name of Jesus. I clean your way in the mighty name of Jesus. Nasafisha njia yako in the mighty name of Jesus. Yakobo amekaa kwa Laban miaka na miaka akimtumikia Laban. Let me tell you, ambaye uko kwenye low level today, yamkini ofisini kwako things are moving because of you. Watu wengi ambao vitu vinaenda mahali kwa sababu yao, ni maono yao mengi yanapigwa sana vita. Laban hakuwahi kuwa tajiri kabla ya Yakobo kuingia kwenye nyumba yake. Yakobo alipoingia walikubaliana miaka 7, na baada ya miaka 7 akutaka alichotakiwa, akupata alichotakiwa kukipata. Ukiwa na maono, si kila muda utapata what you deserve. Ukiwa na maono, kila muda utapata kile unachotakiwa kukipata. After 14 days, Labani akampa Yakobo vitu dhaifu dhaifu. Alipompa vitu dhaifu dhaifu, aumuoni Yakobo akivikataa. Wenye maono hata watupie takataka, wao watazibeba. Wenye maono hata watupie takataka, wao watazibeba. Hata wapeleke jangwani, jangwa litatoa maji. Hata wapeleke kwenye pori, watasurvive kwenye pori. Biblia inasema Yakobo akapata maono, akapata picha ndani yake, akachukua mti akauweka kwenye pembeni. Kila mnyama dhaifu aliyeenda kunywa maji, kilichotengeneza ongezeko kwa wanyama si chakula cha nyasi, ni maono ya Yakobo ya kuchukua fimbo na kuuweka pembeni ya sehemu ya kunywa maji. I declare in the mighty name of Jesus, katikati ya udhaifu uliopo, katikati ya udhaifu uliopo, I uplift your vision in the mighty name of Jesus. Ninainua maono yaliyoko ndani yako in the mighty name of Jesus. Nasema hata kama biashara yako ni dhaifu, don't worry about your business. Don't worry about your business. Don't worry about your business. Nasema hata kama cheo chako ni kidogo, don't worry about the cheo. I uplift your name today. Naliinua jina lako leo. Nainua kazi za mikono yako leo. I uplift you, I uplift you. I uplift you, I uplift you. I uplift you. Ninakuinua in the mighty name of Jesus. Hizo Jalabasa taradaya. I'm telling you, Jacob was nothing in the house of Laban. He was nothing, Jacob, in the house of Laban. He was nothing, Jacob, in the house of Laban. He was nothing in the house of Laban. Laban mifugo inaongezeka kwa sababu ya Yakobo. Yakobo akasema no way out. Hata kama nimepewa wanyama wadogo, as long as nina maono, sihitaji vilivyo vinono, bali vilivyo vinono vinahitaji maono yaliyoko ndani yangu yaweze kuvizalisha. I bless your vision in the mighty name of Jesus. Kila picha ulionayo ikawe halisi. Kila picha ulionayo ikawe halisi. I say go find the mighty name of Jesus. I say go find the mighty name of Jesus. I say go find the mighty name of Jesus. I say go find the mighty name of Jesus. Yale maono ya kujenga ile nyumba lazima yatimie in the mighty name of Jesus. Yale maono ya kufanya kilimo lazima yatimie. Yale maono Yale ambayo yanasababisha usiku haulali. Ukiamka asubuhi unasema this is not my level, hii si sio kiwango changu. When you sleep unatamani kukuche. Anasema this is not your level, hiki sio kiwango chako. Tanzania, Tanzania na dunia tunawatusubiria sisi tuweze kukanyaga mahali ambako tukifika watu wataona impact, watu wataona matokeo. Go and make impact, go and make changes in the mighty name of Jesus. One day they received the vision, nika ignore, kwani nilipokea ndoto usiku, nika ignore, nikapata vision, maono, and then nikaenda nikamgongea baba yangu early in the morning, nikamwambia, Father, listen, my biological father, najua right now uko mzima, you don't understand me. Naona kama mzee wanakuona kama umenisomesha for nothing, kwa sababu wao wanaamini kabisa niko siko sehemu sahihi. Lakini nikamwambia, listen my father, nimejaribu pa kwenda kuishi Botswana, kazi kila kitu nimekosa. Kilichonifungukia Botswana ni kufanya tu injilisti mtaani, watu wakafunguliwa. Lakini Mungu aliniambia go back to your country. Kwa baba, nimerudi kwa majuto sana kupanda basi kutoka Botswana mpaka Tanzania ni umbali mrefu, my father. Lakini nikamwambia, my father, listen to me, kinachonitesa ni vision ndani yangu. Akaniambia you are too young, nenda kafanye kazi. Nikamwambia umeniconnect kila mahali toka nimetoka TIA kwenye mamlaka ya ndege, nothing moved my father, hakuna kilichowahi kwenda. Nikamwambia my father, allow me now nitembee kwenye line ambayo naona iko sahihi. My father akafuta machozi. Nikamwambia listen my father, I will be one of your son, nitakuwa ni kati ya watoto wako ambao you'll be proud. Nikamwambia my father, give me some few years, nitakununulia gari. Hata kama una uwezo wa kununua gari, I'll buy for you. Nikamwambia give me some few times, give me some few times my father. Akaniambia au kwa sababu mama yenu hayupo, that's why haunisikilizi. Nikamwambia no baba, what is hurting me? The vision ya kuombea watu wafunguliwe. Nikamwambia father, what is hurting me is to see people that are free from darkness. What is hurting me? Nikamwambia my father, that's why silali, that's why niko macho muda wote. Nikamwambia that's why nafunga kavu, because I'm looking ahead, siangalii nyuma. I'm telling you, iwe ni Jumatatu, iwe ni Jumanne, nilikuwa na hold my Bible. Ukienda nyumbani kwetu Mawenzi mpaka napokaa kwenye mtaa Muungano, they will tell about me. Wanakwambia juu ya mtoto wa Sembatwa anaitwa Johnny. I'm telling you, I'm telling you. Nikamwambia don't worry about the masters, don't worry my father, nitajisomesha mwenyewe. Don't worry, allow me my father, without your blessing sitaweza kupreach the gospel. From there sikushikwa mkono nenda Zanzibar. Nilienda Zanzibar kupreach the gospel. Nimeanzia Zanzibar, Pemba, Unguja. Nishaepuka mimi kuchomwa ndani ya nyumba Zanzibar, eneo linaloitwa Birikani. Sio kwamba sina nyumbani kuzuri, kuzuri, lakini because of the vision, because of the vision, because of the vision. Anita ananifahamu miaka 10 na kitu iliyopita, sikuwa hivi nilivyo, lakini because of the vision, kuna kitu nilimtamkia about her life miaka zaidi ya 10, akiwa na mtoto mchanga. Leo mtoto wake anaenda form 1. Let me tell you something today, vision iliyoko ndani yako si kila mtu ataikubali, lakini we hold your vision until the Babatara. Nasema shikilia maono, shikilia maono, shikilia maono. Siku nampelekea baba yangu gari, nikamwambia sikuletei gari kwa sababu hauna magari, ila kuna siku nilikwambia nitakuletea Ndio hili hapa. My father aliwipe tears kwa mara ya kwanza, alilia zaidi ya dakika 5, akanihold, akasema Mungu nisamehe, kwa sababu wakati ananiambia niliona hiyo sio laini yake. Let me tell you something, popote una ambako hawakuelewi, wewe piga mzigo, wewe tetea maono, wewe tetea maono, tetea maono, usionee huruma mwili wako, tetea maono, usionee huruma moyo wako unavyoumizwa. Nasema tetea the vision, tetea the vision. Nasema hata kama una shilingi 10,000, let 10,000 ikutengenezea msingi wa kuheshimika duniani. Nasema I don't care wanakuona you are nothing, mimi I see you are somebody. I declare prosperity na kutabiria kufanikiwa, na kutabiria kufanikiwa. Nenda kafanikiwa. I feel the grace, I feel the grace, I feel the grace ya kufanya watu hapa kuishi kwenye balance, ya kufanya watu hapa kuwa champion, kuwa champion. Ninaona watu 20 wanakabidhiwa upanga, wanakabidhiwa upanga, na naona malaika ananiambia wape hawa 20 upanga. They have to go far, they have to go far, they have to go far, they have to go far. What I have with the grace, I see 20 people, I see 20 people. Ninaona watu 20. Bring. Naona watu 20. Naona watu 20. Watu 20. I see 20 people in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Labasakataya. Ninaona watu 20. Ule uumbaji wa maono ndani yao unaanza kutoka, unaanza kutoka, unaanza kutoka, unaanza kutoka. Arabasataya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. My Jesus. Katika watu 20 ambao nawaona, naona wanawake 12 wamebeba uzao wa kinabii ndani yao. Maono ambayo yako ndani yako ni ya kuzaa kiongozi, kuzaa kiongozi. Lakini maono yaliyoko kwenye ukoo hayaruhusu kiongozi bora, hayaruhusu bilionea, hayaruhusu atakayefanya mapinduzi kwenye ukoo kutokea kwenye tumbo lako la uzazi. But listen to the voice of commander. Listen to the voice of the commander. Listen to the voice of the commander. Listen to the voice of the commander. I set you free. I set you free. Wasaidieni, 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 wasaidieni. Huko kwenye vitu huko, wasaidieni, wasaidieni, wasaidieni. Wasaidieni, wasaidieni, wasaidieni. I see tell about 12 women, 12 women, 12 women, wanawake 12, wanawake 12, wanawake 12, wanawake 12, wanawake 12, na yuko mwanaume mmoja. Yamkini uko online au uko hapa, kwenye kiuno chako yako maono, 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 yako maono. As long as there is a view, wasaidieni, wasaidieni, wasaidieni. The power is moving, the power is moving. Ushers, wasaidieni, hao wazee wa kanisa, wasaidieni, help them. The power is moving now. Help her. Can I Bishop? The power of God is here. Katika 12 women, katika 12 women, kuna wawili ambao washapitia miscarriage zaidi ya moja. Kuna wawili washapitia miscarriage zaidi ya moja.
Miungu ilijipa damu. Miungu ilijipa damu ili nabii asizaliwe kwenye tumbo lako. But miungu, listen to the voice of the commander. Listen to the voice of the commander. Miungu, listen to the voice of commander. Miungu lazima mrespond. Miungu lazima mrespond. Ninaona neema inapita kwenye matumbo ya uzazi. Wale ambao hawashikagi mimba, wale ambao hawapatagi uzao, I see the grace. Umesubiria muda mrefu kwa sababu within your womb, ndani ya tumbo lako there is a servant. Ndani ya tumbo lako yuko nabii. Ndani ya kiuno chako yuko nabii. Nasema mtoto wako akifika miaka 12 ataanza kutabiri, ataanza kusema, nchi itamsikiliza, dunia itamsikiliza. With the grace I have, with the authority I have, wanaachia nao, wanaachia nao, wanaachia nao. With the grace I have, with the grace I have. Listen, my daughters. Sababu kubwa ya kuchelewa kuolewa sio kwamba you have a bad luck kwenye kuolewa, ila hawataki tumbo lako la uzazi libebe a prophet. Hawataki tumbo lako la uzazi libebe nabii. Hawataki, hawataki. Anti-marriage spirit, anti-marriage spirit, anti-marriage, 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 anti-marriage. The reason ya hayo majini mahaba kukutesa mara kwa mara, hawataki uingie kwenye ndoa. Vita yao ni kwa sababu ndani ya tumbo lako kuna unabii. Ninaita wa unabii ndani ya tumbo, naita wa unabii ndani ya tumbo, unabii nayo maono, unabii nayo maono, unabii nayo maono, unabii nayo maono. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Mlioko online, now I connect with this power. Mlioko online, now I connect with this power. Wherever you are, within the country, out of the country, mahali popote ulipo, na kuunganisha na hizi nguvu za Mungu hapa tulipo. Our focus today ni maisha yako yaweze kubalance, ili uweze kwenda kwenye divine speed, ili uweze kukimbia pasipo ajali, ili uweze kukimbia pasipo uharibifu. That is our focus today. That is our focus today. I command popote ulipo, any evil spirit, any evil spirit, any evil spirit aliyekuhold, aliyekushikilia, out, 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 out. Ethos, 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 ethos. Kuna watu watano, mama yako alipokuwa pregnant, alipokuwa mjamzito, walitaka kuua hayo maono. Kuna kitu alimlisha kwenye ndoto. That's why toka alipokuzaa wewe afya yake imekuwa na shida. Toka ulipozaliwa wewe afya yake imekuwa na shida. Katika awamu hii ya kwanza ya maombi, katika awamu hii ya kwanza ya maombi, hawa watu watano hawa mnateseka sana kwenye eneo la kuwa na nuru kwenye maisha yenu. Maono yenu yanazuiliwa kwa sababu ya giza. Ile nuru kwenye uso wako inazuiliwa. Where is your light? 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 Namtafuta mmoja ambaye kwenye tumbo lake kuna nyoka, na huyu nyoka ana madai, hataki huyo akae kwenye nafasi. You snake spirit, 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 respond to the voice of authority. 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 Respond to the voice. Praise Jesus.
I want to hear the voice of the commander. Jesus, you are my commander. Something is taking over. Something is taking over. Something is taking over right now. Kuna watu ofisini kwako muda huu, though today it's Sunday, lakini kuna vitu Mungu anaviweka kwenye order. Kuna vitu vinawekwa kwenye order. Kuna vitu vinawekwa kwenye order. Kuna vitu vinawekwa kwenye mpangilio. Kuna vitu vinawekwa kwenye mpangilio. Kuna vitu vinawekwa kwenye order, kwenye order, kwenye mpangilio. In the mighty name of Jesus. Vision. Vision. Your vision. Your vision is your breakthrough. Your vision is your blessing. Your vision is your prosperity. Maono yako ndio kufanikiwa kwako. Maono yako ndio baraka yako. Maono yako ndio upenyo wako. In the mighty name of Jesus. Mungu ananiambia kuna watu hawajawahi kusikilizwa kwenye maisha yao. Whenever they speak, hawasikilizwi. Kila wakizungumza hawasikilizwi. Na hiyo problem imehamia mpaka kwa watoto wako. They're so powerful, lakini hawasikilizwi, hawasikilizwi. Wanasikilizwa pale ambako wanatakiwa watumikiwe, wafanye kitu kwa ajili ya wengine, sio kwa ajili yao. But listen to me, because of that vision, kwa sababu ya hayo maono umekuwa unashambuliwa usisikilizwe, lakini because of God, kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya Mungu, hawa ambao nawazungumza, kuna evil spirit in your tongue, kuna nguvu za giza kwenye ulimi wako ambayo imekuwa inaondoa nguvu ya maneno ambayo unakuwa unasikiliza. One thing I know, Mungu amenipa authority ya kutamka vitu. I release the grace I have in your mouth. Ninaachilia neema ya mamlaka kwenye kinywa chako na kila kilichowekwa kwenye kinywa chako ili sauti yako isisikike, kinaondoka, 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 kinaondoka. Niinulieni hawa niweke mkono, warudi kukaa. Niendelee kufundisha. Bring them here. Bwana say him praise. It is done.
Na wewe
Andaa sadaka yako ya ibada. Andaa ile sadaka yako ambayo unatoa kila Jumapili. Yes, sio ya fungu la 10, ile ambayo unatoa kila Jumapili. Sio ile ya shukrani yako ya mwezi, ile ambayo unatoa kila Jumapili. Andaa sadaka yako. Let me pray for your offering. Lord, in the mighty name of Jesus Christ, nabariki sadaka zao za Jumapili hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Karibuni mtoe sadaka.
Mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe Bwana pamoja na wewe Yesu pamoja na wewe mlangoni mwa Naam kabisa. Kubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu.
Yeah. So now I'm going to speak about money. Fedha na mgongo. And then I'll speak a word, all right? Ili unapoenda kuombea sadaka yako ya shukrani au fungu lako la kumi, you have to connect with this, all right? Zaburi. Biblia inasema katika ujana wangu. Nilikwambia anapozungumzia ujana kwa the revelation, kwa ufunuo nilionao, anazungumza about the vision, juu ya ndoto. Kwamba anazungumzia nimeanza kuzuiliwa. Nimekutana na resistance, nimekutana na pingamizi toka maono yalipoanza kuonekana. Siku zote wewe unaweza ukawa haujioni kama una maono ndani, ila vita ulionayo inakuwa tayari ishaona maono yaliyoko ndani yako. Ndio maana a lot of your enemies, they have more information kuliko hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. I'm telling you, unaweza ukawa unapambana kutafuta transfer ofisini, lakini kule ambako picha ulionayo inakusukuma ndio mahali ambako Mungu anataka kwenda, ukashangaa na kupinga, barua yako haifanyiwi kazi. Unaweza kufikiri ni kitu cha kawaida, kumbe wanazuia maono yako yasi balance. Ili maono yako yasi balance, wanashika mgongo, wanashika nafasi. Listen to me very careful. Hakuna nafasi yoyote inaweza ikatangazwa kama hao wanaoitangaza hawajaweka responsibilities. Nafasi yoyote ikitangazwa, ndani yake ina majukumu. Listen to me very careful. Ndani yake kuna nini? Daudi, ndani kulikuwa kuna maono. Na remind you, baba yake Daudi hakuwahi ku acknowledge what is inside David. Baba yake Daudi hakuwahi kutambua kilichopo ndani ya Daudi. Ndio maana Daudi kwenye Zaburi ya 51 anasema mama yangu alichukua mimba hatiani. Kwa nini Daudi anasema mama yangu alichukua mimba hatiani? Daudi alikuwa ni mtoto wa nje ya agano la ndoa, alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Na kwa mila za zamani, inapofika saa ya kutoa urithi kwa watoto au inapofika kuna gathering yoyote, kusanyiko lolote, mtoto wa nje alikuwa haitwi. Ndio maana mzee Samuel alipoenda kwenye lango la ule mji, kitu cha kwanza ambacho alikifanya kwenye lango la mji, aliwaita wazee wote wa ule mji wakatoa sadaka. Ile sadaka, my Jesus, my Jesus, ile sadaka ndiyo ambayo iliweza kuhold nafasi ya Daudi. In this country of Tanzania, katika maono ulionayo, I'm telling you, kuna watu walishatoa sadaka ya kutamka neno wakaomba, maybe juu ya eneo unalotoka, juu ya kile ambacho kiko ndani yako. Hautakufa mpaka kilichopo ndani yako kimetimia in the mighty name of Jesus. I'm telling you, hautakufa mpaka kilichopo ndani yako kimetimia. I remember nilikuwaga Iringa 2009, nimeenda kwenye mkutano wa nje. Nilipoenda kwenye ule mkutano, nakumbuka Jumamosi yake nimemaliza mkutano usharika wa Nanasifu. Usiku wake nika drive the whole night kwenda, nikafika kama saa 10, maana nilichoka kuondoka Dar. Nilipofika nikalala few hours, ibada ya kwanza ikaanza kwenye kanisa la Kilutheri na ya pili. After the service, mama mmoja akanifuata, ni bibi mtu mzima, akasema revival ya namna hii iliyofanyika leo, it was one of my prayer na wenzangu ambao tayari washakufa. Now hata Mungu akiniita, I'm okay to go.
Kwa nini alisema hivyo? Kuna sadaka yao walioitoa juu ya ule usharika. Leo wewe mkajiona mko kwenye hili eneo mnasali, lakini ukija kuchunguza deep down, yamkini kuna watu walishawahi kuishi hapa miaka mingi iliyopita, wakasema katika eneo hili patakuwa ni mahali pa makimbilio. I'm telling you, katika hii dunia una deni kubwa sana, na hilo deni lazima uliondoe kupitia wewe kukaa kwenye maono yako. Nasema utakaa kwenye maono yako, utakaa kwenye maono yako, utakaa kwenye maono yako. Receive the grace in the mighty name of Jesus. Daudi ni kijana. Ndio maana Daudi anasema nilikuwa kijana mpaka mzee. Maana yake toka nimekuwa na maono mpaka imefika mahali sina maono tena, naota ndoto juu ya yale maono. Sijawahi kuona aliyestahili mbele za Mungu, Mungu akamsahau. Na mimi nakwambia leo, sijawahi kuona aliyetengenezwa na Mungu, Mungu akamsahau. Even your mother can forget you, but not God in the mighty name of Jesus. Biblia inasema Daudi hakuitwa kwenye lile kusanyiko, vision, maono, lakini mafuta hayakwenda kwa watoto wa ndani ya agano. Mzee Samuel akamwambia Yese, kuna mtoto wako mwingine yuko wapi? Mzee Yese akataka kukataa, lakini akakumbuka ya kwamba huyu mtoto hajawahi kupata kibali kwa wenzake. Ndio maana ukuaji wake ni tofauti na wao wengine. Ndio maana wenzake wako mjini, yeye yuko porini anachunga. Kumbe Daudi kukaa porini, hao waliona wanamu-isolate, hao walimuona wanamtenga Daudi. Kumbe Mungu alikuwa anamtengeneza ujasiri kwenye maono ambayo alionayo. Nasema katikati ya pori ulioko, Mungu akakuimarisha zaidi. Katikati ya mahali ulipo, Mungu akuimarisha zaidi. This is your Sunday of breakthrough. This is your Sunday of testimony. Hallelujah. When David came, mafuta hayakumkataa na kutuma mwezi wa 10. Popote waliko sahau jina lako, ambako haukuhesabiwa haki, lakini haki yako kwa Mungu ipo. Hata kama jina lako litakuwa limesahaulika, hakuna kitakachofanyika until you are there. Nasema hakuna kitakachofanyika mpaka jina lako lilipo. Hakuna kitakachofanyika mpaka jina lako liwepo. Endelea mstari unaofuata. I'm going to finish soon.
Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu.
Mstari wa pili nataka. Wa pili.
Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza. Wakulima wamelima mgongoni mwangu.
Listen to me. Anasema haya maono wamekuwa wanashindana nayo toka muda mrefu, lakini hawakuwahi kuyaweza. You know the destiny of your vision. Hatima ya maono yako ni the day you sleep down. Siku ukifa. Tena bado, listen to me, bado hata ukifa, wale ambao utakuwa umeachilia that grace wataendelea kuishi. Let me tell you something. I love this verse. Elisha anaumwa hoi, akiwa kitandani, nchi inashindwa kwenda kupigana vita mpaka wamfuate Elisha. Elisha anapofuatwa anatoa maelekezo. Anapotoa maelekezo wale watu wanaondoka. Lakini Elisha alikufa before time. Kwa nini nakwambia Elisha alikufa before time? Kwa sababu Elisha alipokufa, mwili wake ulipowekwa, kuna siku kulitokea vita. Kuna watu walibeba mwili wa mtu aliyekufa, wakawa wanaikimbia ile vita. Walipoitupa ile maiti kwenye kaburi la Elisha, yule mtu akawa na uhai tena. That the sign ya kwamba vision ya Elisha haikufika mwisho. I declare, wewe maono yako utakimbia nayo mpaka mwisho. Utakimbia nayo mpaka mwisho. Endelea.
Bwana ndiye mwenye haki,
Mungu ndiye mwenye haki.
amezikata kamba zao wasio haki.
No, bado hapo nataka kwenye mgongo ameweka nini?
Wakulima wamelima mgongoni mwangu,
Anasema wakulima wamelima kwenye Kwenye nini? Listen to me very careful. Listen to me very careful. Maanake mpaka hapo wanashambulia maisha yake yasiwe na nini? Na balance. Wamelima?
Mgongoni mwangu. Wamefanya mirefu mifuo yao.
Wanasema wamefanya mirefu mifuo yao. Kwa nini anasema wamefanya mirefu mifuo yao? Neno mifuo inamaanisha, mnajuaga kwenye kile kilimo ambacho wanaweka mifereji midogo sana, alafu wanaseti pipe. Wangapi wanafahamu kwa kilimo? Yaani wanahakikisha katika matuta wanaweka pipe, alafu wanaweka mifereji midogo sana, na hiyo mifereji midogo sana ndio wanatumia kwa ajili ya kumwagia maji ili kile kilichopandwa kwenye ile ardhi kiweze kumea, kiweze kuota. Kuna watu ambao katika mgongo wako wametengeneza chale, yani ni mfano wa chale ambazo mtu inaweza ikakukata hivi. Wametengeneza hiyo mifuo kwenye mgongo. Kwa hiyo siku zote wanakutumia wewe kwa ajili ya wao kuongezeka, wanakutumia wewe kwa ajili ya wao kustawi, wanakutumia wewe kwa ajili ya wao majina yao yawe makubwa, wanakutumia wewe kwa ajili ya wao heshima yao iongezeke. Lakini Mungu amenituma mwezi wa 10, kila alama waliokuwekea kwenye mgongo leo tunaenda kushughulika nayo. Kila back pain leo inaondoka in the mighty name of Jesus. Leo inaondoka in the mighty name of Jesus. Leo inaondoka in the mighty name of Jesus. Kila back pain leo inaondoka in the mighty name of Jesus. Leo inaondoka in the mighty name of Jesus. Kila back pain, kila maumivu yaliyoko kwenye mgongo leo yanaondoka in the mighty name of Jesus. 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 Wanasema katika migongo yao wameweka back pain. Yaani wamehakikisha wanaweka mifereji midogo midogo. What I'm teaching you is the principle ya watu ambao ni wakubwa duniani. Maumivu makubwa ambayo siku zote wanayo ni ya kwenye mgongo. The hospital wanataka kukwambia it's because unakaa muda mrefu sana. Wanataka kukwambia it's because unasimama muda mrefu sana. But I'm telling you that the spiritual symbolic of fighting ulionayo, hiyo ni alama ya vita ulionayo. Ndio maana Yesu Kristo akupigwa mifereji kwenye mikono, akupigwa nini? Mijeledi kwenye nini? Kwenye mikono. Walihakikisha wanatengeneza mifuo kwenye mgongo wake. Ndio maana ukicheki ile movie ile ya Passion utaona ule mjeledi ambao walikuwa wanautumia. Next time nikija nitakuelezea zaidi. Ule mjeledi ambao walikuwa wanautumia ni mjeledi ambao walihakikisha wakimpiga wanatoka na nyama kwenye mgongo. Kwa nini walikuwa wanampiga kwenye mgongo? Walikuwa wanatumia kanuni kubwa ya kuzuia mtu mkubwa ambaye ni kimbilio la dunia nzima. Nasema hivi, kama Yesu alipigwa mijeledi, bado baada ya siku ya tatu akafufuka. Today ni siku yako ya tatu. Leo ni siku yako ya tatu. Leo ni siku yako ya tatu. Leo ni siku yako ya tatu. Nasema kila alama ulioweka kwenye mgongo, kila alama ulioweka kwenye mgongo, I delete it, I delete it. Naifuta, naifuta. Kila alama ulioweka kwenye mgongo ninaifuta in the mighty name of Jesus. Ninaifuta in the mighty name of Jesus. Naifuta in the mighty name of Jesus. Nafuta hizo alama in the mighty name of Jesus. Nafuta hizo alama in the mighty name of Jesus. Ambao mnatuangalia live, popote walikozuia nafasi yako iachiliwe sasa. Walikozuia biashara, hii biashara iachiliwe sasa. Walikozuia nafasi yako, nafasi yako iachiliwe sasa. Ninakuweka huru sasa. Ninakuweka huru sasa. Ulioko online na ulioko hapa, nakuweka huru sasa. In the mighty name of Jesus. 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 Waachie kiti chako, waachie nafasi yako, waachie kiti chako.
Touch your screen, gusa screen yako, gusa simu yako, gusa ambaye uko online. Leo ni siku yako ya ukombozi. I set you free today. Nafungua mgongo wako leo, nafungua kiuno chako leo. Waachie mabega yako, waachie mabega yako, bega liachiliwe, bega liachiliwe. Natamka promotion juu yako, natamka ongezeko juu yako, natamka kwenda mbali katika jina la Yesu na kufungua leo in the mighty name of Jesus.